Aidha kwenye katiba au kwenye sheria au mwongozo mwingine wote wa kisheria ambao upo kwenye nchi. Mheshimiwa Waziri ukimuuliza hapa hawezi akakutajia katiba, hawezi akakutajia sheria, hawezi akakutajia hata sheria ndogo ambayo imempa mamlaka hayo. Hiyo ni moja. Lakini cha pili kwamba hata kama angekuwa na mamlaka bado sheria inaleta vigezo vingine. Itakuuliza, je, palikuwa na ulazima kwenye mazingira hayo kwamba unataka uzuie watu wasifanye siasa? Was it necessary? Palikuwa na ulazima kwamba lazima mfanye hivyo? Sasa tunajiuliza ulazima umetoka wapi kwa mazingira haya kwamba na imefika mara tu waziri amekurupuka kwa sababu hamna mtu ameona jambo lolote ambalo lilikuwa labda ni tishio au nini. Alafu kaagiza nchi nzima. Kwa kama pengine mmeona pengine hata kama utishio lingekuwepo, wangeweza kuagiza kwamba jamani, sasa baada ya siku kuwa na mikutano 40 tutajitahidi angalau kwenye mkoa iwepo mikutano michache ili tuongeze ulinzi kwenye mikutano ambayo inafanyika. Angalau iendelee. Umenielewa? Kwa hiyo hicho ni kitu cha pili. Cha tatu, wanaangalia kwamba okay, labda ulikuwa na mamlaka na ilikuwa ni necessary, palikuwa na ulazima ufanye hivyo, lakini je, hiyo ilikuwa ndio njia pekee ya kufanya? Yaani kuzuia ndio njia pekee? Kukuwa na mechanism au njia nyingine, kwa mfano labda kuongeza ulinzi au at least kusogeza kwamba labda tumezuia labda kwa wiki ijayo waende, kuna vitu labda tunaviweka sawa hapa. Hiyo na yenyewe ilishindikana. Sasa hiyo tunaita proportionality, kwamba hizo measures au hatua ambazo umezichukua, je, hazijavuka sana mipaka? Palikuwa na ulazima wa kuua nzi kwa kutumia nyundo wakati ungeweza kutumia leso? Kwa haya ni mambo ambayo ni ya msingi na haya ni ya kisheria kabisa, kwenye sheria zetu zipo. Kwa hiyo ukiangalia haya yote, Mheshimiwa Waziri nimesikia anajiita mwanasheria, kwa hiyo nastaki nizungumzie wanasheria wake. Kama ni wanasheria wowote, angalau hata introduction to law at least angeweza kuwa amejua haya, sababu haya ni mambo elementary kabisa. Yani mtu anavyoanza anza tu kunusa sheria, basi anajua angalau kuna hii misingi inakuwepo pale. Lakini Mheshimiwa Waziri ameenda ametoa matamko, nimesikia akihojiwa na chombo kimojawapo cha habari akasema ana mamlaka chini ya ibara ya 3 na ibara ya 8 ya katiba. Bahati mbaya aliyekuwa anamhoji pengine hakuwa na katiba, akajaribu kwenda ndani. Lakini sasa naomba hapa nitumie nafasi hii kwa ajili ya kuondoa upotoshaji ambao umejitokeza. Ibara ya 3 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni ibara ambayo inaitambulisha nchi ya Tanzania kama ni nchi ya kidemokrasia ya vyama vingi isiyofungamana na dini yoyote. Sasa Mheshimiwa Waziri atuambie, kwa kuwa nchi ya kidemokrasia ya vyama vingi isiyofungamana na dini, uhalali wa yeye kuzuia mikutano unatoka wapi? Ina uhusiano gani hiyo? Kwa hiyo ni vitu ambavyo havina uhusiano wowote. Tena kwa sababu anataja ni nchi ya kidemokrasia, maana yake sikutegemea kwenye demokrasia mtu kazuia demokrasia, kwa sababu kufanya siasa, kufanya kukutana, vyama kujumuika, kutoa maoni yao, kukosoa, ndio demokrasia yenyewe. Maana yake tayari ameanza kukiuka hata ibara ya 3 ambayo nafikiri ameitaja bahati mbaya, aidha alikuwa hajaisoma au alikuwa ameamua deliberately labda pengine kutoa pengine tafsiri ambayo sio sahihi. Lakini ukienda ibara ya 8 yenyewe inazungumzia kwamba serikali itapata mamlaka kwa wananchi na jukumu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi na itawajibika kwa wananchi. Sasa ustawi wa wananchi ni pamoja na haki yao ya kidemokrasia ya kujumuika, ya kutoa maoni, ya kushiriki mambo mbalimbali, kuandamana, kuonyesha hisia zao. Ndio ustawi wa jamii. Jamii ambayo haiwezi ikatoa maoni yao, haiwezi ikaonyesha hisia zao, haiwezi ikajumuika pamoja, wala kutoa maoni wala kukosoa, jamii hiyo haina ustawi, ni jamii mfu. Kwa hiyo jamii yetu maana yake ina nafasi hiyo. Kwa hiyo maana yake kimsingi Mheshimiwa Waziri hata ibara ya 8 ambayo ameizungumzia, sijui kama atakuwa ameisoma, kimsingi kwa tamko lake hili, ili tamko ambalo ni batili kabisa toka awali, limeenda kukiuka hata hiyo ibara yenyewe. Kwa hiyo kimsingi ni tamko ambalo halina uhalali hata kwa sekunde moja. Na kama ingekuwa ni nchi ambayo pengine watu wanaheshimu sana uwajibikaji, mimi nitegemea Mheshimiwa Waziri au ameshaachia ngazi, pengine mtu mwingine akae ambaye anajua misingi ya muhimu ya kuheshimu katiba, kuheshimu utawala wa sheria na kulinda taswira ya nchi hii. Labda mimi niseme tu kwamba nchi yetu wote tunajua kwamba ndani ya miezi michache iliyopita kuanzia Oktoba mwaka jana tumepita experience ambayo sisi wengine toka tumezaliwa ambao kidogo tuna miongo kadhaa hatujawahi kupita haya mambo ambayo tumeyaona kipindi hiki. Ni magumu sana, tumeweza kuyapita. Taswira yetu imejadilika sana duniani. Sasa hivi tuna kazi ya kujaribu kurudisha taswira, dunia ione kwamba labda taswira halisi ya Tanzania ipoje. Sasa kipindi tunajaribu kuona tunajengaje taswira irudi, Kuna mtu anakuja amechafua tena taswira. Kwa hiyo ameenda ameweka tena tobo. Yaani ni kama vile mna ndoo, mnachotea maji kwa ajili ya kunywa wanafamilia. Kwa kipindi mmejaribu kuziba ndoo ilikuwa imetoboka karibu kila sehemu ili mkachote maji. Kuna mmoja amekuja amepiga ngumi amepasua tena sehemu nyingine. Kwa hiyo nadhani ndio kitu ambacho kinafanyika. Mimi niwaombe waheshimiwa mawaziri, viongozi wetu, kipindi hiki ni kipindi ambacho kuna muhimu sana wa kujizuia. Kama kuna vitu huna cha kuongea, si lazima sana uongee. Kuna mambo mengine mengi sana ya kuweza kufanya. Waziri wa mambo ya ndani, mimi nitegemea ajitokeze, pengine angezungumzia hali ya watu, kwa sababu hata ripoti ya Jaji Chande imezungumzia kwamba kuna watu ambao wengi ambao wamepotea hawajulikani walipo. Akina Humphrey Polepole hawajulikani wako wapi. Kwa mimi nitegemea labda akina Soka hawajulikani wako wapi. Labda mheshimiwa waziri angeweza kutusaidia baada ya kujikita kumia demokrasia, angeweza pengine kutumia nafasi hiyo kukaa na jeshi la polisi, kuwashauri na kuwaagiza pengine walete mkakati gani wanao kwa ajili ya kuhakikisha haki ya kina Humphrey Polepole pamoja na kina Soka na watu wengine na wengine wengi ambao inaonekana wamepotea, haki yao ipatikane. Ndio mambo ya msingi tegemea afanye. Sasa ni kama vile mheshimiwa waziri ameacha portfolio yake ya majukumu yake, ameanza kutengeneza kitu ambacho ni kipya, alafu anakuja na excuse ambayo ni ya general, haina legal basis yoyote. Kwa hiyo sioni msingi wowote wa kisheria, wa kimantiki wala wa kisera katika maamuzi ya mheshimiwa waziri kuliingilia jeshi la polisi na kuanza kuagiza namna ya utendaji. Kwa hiyo hicho alichokifanya ni kama sasa kijana ameoa, baba mkwe sasa akaenda kwa kijana wake anamuagiza mke wa kijana wake namna ya kupika. Sasa huko is too far. Kwa hiyo lazima afike mahala wewe utulie, waache watu ambao wanapika huko. Hata common sense ya kawaida kwenye maisha yetu. Kila jambo lina mipaka. Hata kwenye imani zetu tunajifunza, tunasema lazima uwe na kiasi. Kila jambo lina mipaka. Huwezi ukataka uingie kila kitu, uingie jikoni mwenyewe, wapi kila kitu chumbani ambako ni chumbani kwa mtoto wako uingie wewe. Nafikiri kuna mambo haya kuweza kuangalia kwamba mheshimiwa waziri ajitafakari, aangalie na aone kama anatosha vizuri kwenye kile kiti chake.
Kuna maswali ambayo pia watu wa Tanzania wanatamani kufahamu. Kwanza, ikiwa ndani ya taifa kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, nani mwenye mamlaka ya kutoa kauli ya mwisho? Lakini pia swali lingine ni kuhusiana na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, ilipaswa kuchukua hatua gani katika kipindi ambacho vyama vya siasa pia vimewekewa zuio?
Kwanza nikianza na swala la viashiria vya usalama, naweza nikavizungumzia kwa maeneo mawili. Kuna level ya kisera na level ya kisheria. Level ya kisheria kwa maana kwamba ni operational level ya utekelezaji. Hiyo moja kwa moja inaangukia kwenye jeshi la polisi, kwa sababu jeshi la polisi ndio wenye jukumu la ulinzi wa raia pamoja na mali zao. Lakini kama ni mipaka yetu ipo hatarini, hilo ni jambo la jeshi la wananchi wa Tanzania kwamba mipaka yetu sasa ipo hatarini. Na hayo yote ni mambo ambayo yapo kwenye operational level, kwamba kwenye utekelezaji majeshi yetu yanatakiwa yafanye nini. Kwa hiyo kama pangekuwa na tishio hilo, wala IGP au OCD au RPC hahitaji kupata maelekezo ya kutoka sijui kwa waziri au kwa rais au kwa mtu mwingine yote, na wala hahitaji hata kusubiria maagizo. Yaani wewe ni RPC wa mkoa, kuna uhalifu kwenye mkoa, anahitaji ampigie IGP ili apate kibali. Ni mambo ambayo automatically yanaangukia kwenye portfolio yake. Kwa maana yake tunategemea kabisa yeye ndio mtu mwenye jukumu namba moja la kuhakikisha majukumu yale ya eneo lile husika yanaenda. Labda kama ikitokea labda amezidiwa, tuseme RPC wa mkoa fulani kuna uhalifu umekuja ambao amezidiwa kiasi kwamba peke yake hawezi, hapo angeweza kutoka mipaka, labda akaenda kwenye ngazi za juu, labda makao makuu kwenye polisi, ambao pengine kuna maafisa wakubwa hapa, lakini IGP ndio msemaji mkuu, akaomba kwa ajili labda kuongezewa nguvu kwa maana ya support hiyo. Lakini vinginevyo hilo jukumu maana yake yule mwenye ile portfolio yake pale moja kwa moja ana nafasi ya kuweza kushughulikia. Lakini tukija kwenye mambo ya kisera, kama hivi tunavyozungumzia swala mfano la watu kupotea na utekaji, hili jambo limeshakuwa sasa limevuka mipaka, limekuwa sasa ni jambo la sera. Je, sera yetu kuhusu ulinzi na usalama wa raia umekaeje? Taswira yetu ya nchi ipoje? Sasa hilo waziri anaweza akatoa maelekezo kwamba polisi, tena sio awaambie namna ya ukamataji, no, akaelekeza kwamba nataka labda nani mtuletee mkakati tuone mna mkakati gani kwa ajili ya kuhakikisha tunalikomesha hili, na kama pengine litakuwa na budget implication kwamba pengine na budget yenu tuweze kupata tuone kama serikali tunatakiwa tufanye nini kuwezesha utekelezaji wa hilo. Sasa wakishakuletea mpango ambao wao wameuleta, wao ndio watajua mpango unatekelezeje. Wewe waziri unaweza kuhitaji tu kupata ripoti ya utekelezaji, lakini huwezi ukawaingilia kwamba sasa nawaelekeza Pingu inafunguliweje, inafungueje, unamkamata mtu. Hayo ni mambo ambayo kwa kweli waziri anakuwa amepitiliza. Kwa hiyo kwa swali la kwanza nitakuwa nimejibu hivyo. Lakini kija swali la pili, nafasi ya msajili wa vyama vya siasa. Sheria ya vyama vya siasa inampa jukumu la heshima na nafasi kubwa sana msajili wa vyama vya siasa. Lakini mimi nikiangalia msajili wa vyama vya siasa ni kama ambaye amekuwa ni kama rafiki wa kwenye sherehe. Yaani si rafiki wakati wa msiba, wakati wa matatizo. Na Uswahilini tunajua kama ukiwa na rafiki ambaye mnakuwa na rafiki wakati wa maakuli, kwamba mnakula ndio rafiki, alafu ukiwa na shida sio rafiki. Kimsingi huo huwa sio rafiki. Huyo sio rafiki, yani ndio tafsiri ya kawaida. Sasa kazi ya muhimu ya msajili wa vyama vya siasa, ukiacha kusajili vyama, ni kuhakikisha ustawi wa demokrasia ya vyama vingi na kujenga utamaduni wa makuzi ya utamaduni wa vyama vingi. Sasa moja utamaduni wa vyama vingi ni kuvumiliana na kuruhusu kukosoana na kuruhusu watu wakajumuika, hata kama wanaongea kitu ambacho hukipendi, ni lazima uendelee kukiheshimu na kukilinda. Tunasema unaweza kuwa hupendi wazo langu, lakini lazima ulinde haki yangu mimi ya kutoa lile wazo ambalo hunipendi. Ndio misingi ya demokrasia inataka hivyo. Sasa hilo ni moja, lakini cha pili, ana jukumu la kutengeneza yeye ni ngazi kati ya vyama vya siasa na serikali ili kuhakikisha wanakuza demokrasia. Kwa mimi nitegemea baada ya haya kutokea, nafasi ya msajili wa vyama vya siasa angetakuwa ameshachukua hatua kwanza, pengine hata kulani kitu ambacho kimefanyika kwamba hii sio sawa, huwezi kuingilia vyama. Lakini tumeona mheshimiwa msajili wa vyama vya siasa huo ubavu hajajaribu kuonyesha, na sidhani kama anao kwa constitutional setup tu iliyopo, kwa sababu msajili mwenyewe ni mtu ambaye hana yeye mwenyewe kinga ya nafasi yake, ni mtu ambaye anaweza kaondolewa. Anaweza kaondolewa tu asubuhi wakasema kwanza by the way tumegundua mkataba wako umeisha. Kwa hiyo ni mtu ambaye usalama wa nafasi yake pia haumpi huo ujasiri wa kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa upande mwingine unaweza usishangae sana kwamba pengine alitengenezwa mazingira makusudi ya kumsababisha aishi maisha ya kipanya panya fulani, kwa sababu panya muda wote anakuwa anahofia kama kuna paka wako jirani. Kwa hiyo nafikiri ni jambo au maisha ya kisungura sungura, kwamba kama mbwa yupo basi sungura muda wote anakuwa amehofia hata mkia vizuri, ili sije ikatokea mbwa akanusa harufu yake akaja akamletea shida. Kwa hiyo kwa mimi nikiangalia naona ndio maana msajili ameshindwa kutimiza wajibu wake. Kwa hiyo pengine hiyo ni moja ya eneo la kujaribu kuja kuliangalia vipi kwamba je, nafasi ya msajili ina maana yoyote kwenye mazingira haya, haya majukumu yake yanatekelezeka? Na kama vyama vimefungiwa shughuli zake, hivi sasa hivi tukiuliza kazi ya msajili itakuwa ni nini? Tunahitaji kuwa na ofisi ya msajili. Msajili wa vyama ambavyo kwanza hasajili chama kipya, hata vilivyopo havifanyi shughuli zao, vimelala. Kwa kimsingi ni kama hapa tunavyozungumzia, ni kama tumerudi mfumo wa chama kimoja. Kwa sababu ukizuia shughuli, kwa sababu ili useme na vyama vingi, maana yake ni shughuli za vyama vingi. Kama na vyama vingi ambavyo vimefungwa midomo, haviruhusiwi kufanya mkutano wala kujumuika, vimekaa nyumbani. Hivi kuna tofauti gani na nchi ambayo ina mfumo wa chama kimoja? Mimi sioni tofauti yake, maana yake tayari ni kama vile umefuta vyama, havipo. Kisheria vinaonekana vipo kwa sababu vipo kwenye daftari la msajili, lakini kimsingi katika uhalisia au tunaita de facto havipo. Umeona, as a matter of law de jure vipo, lakini de facto hii vyama havipo as a matter of fact. Vinakuwepo tu kama vikiwa hai vinafanya shughuli zao. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo tunategemea msajili aweze kujitokeza.